Tunawasalimu wote mjina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Na hivi tuko na furaha tena kwa kukuta katika plateau yetu ya LAURIANNE AUSTRALIA TV, na tunaenda tena kusema asante kwa yeye organisateur wetu Mama Lauriane. Mungu endelee kumbariki kabisa.
Amen. Amen.
Na hivi tunaenda tena kusema asante kwa wanduku wa baba, vijana, vijakazi wote weko connecté kwa hii wakati katika plateau ya LAURIANNE AUSTRALIA TV.
Amen.
Hivi tuko mwanzo ya emission yetu. Va ya kuingia katika emission yetu, tutaenda kuingia katika malombi. Tutaanza pamoja na malombi. Karibu sana katika malombi. Baba, tunasema asante, tunainua jina lako mfalme aliye juu mbinguni.
Bwana mapendo, Mungu ya salama, Bwana tunaenda kushukuru na kunyanyua Bwana kwa utuonyesha na presence yako Bwana.
Tunaacha hii kipande katika mikononi lako. Acha Saint Esprit yako Bwana itawale mwanzo na mwisho.
Tunaenda kuacha kipande mikono yako Bwana, acha Saint-Esprit yako Bwana ikuwe pamoja nasi Bwana.
Tunaacha wanduku wa baba, vijana, vijakazi wote wako connecté kwa hii wakati.
Tunaenda kuacha Bwana wa ndugu Bwana, wale wote wanakuwa connected kwa hii wakati Bwana.
Acha Saint Esprit yako Bwana ipate kusaidia kwa kila mmoja mmoja. Roho yako ilete Bwana interpretation mzuri kwa kila mmoja mmoja.
Mungu kuwa pamoja nasi Bwana, utuwezeshe, tusaidie Bwana. Hii mafundisho Bwana ipate kuleta kimya, salama, amani katika wandugu wale wanafuata Bwana, ipate kusaidia Bwana, ipate kutusaidia sisi na wewe Bwana.
Mfalme, sauti ya magharibi ya leo ipate kujenga imani yetu. Sauti ya leo Bwana ipate kukamilisha Bwana imani yetu. Sauti ya leo Bwana ikuye chemchemu ya maji katika mioyo zetu.
Mungu mapendo, Mungu ya salama, njoo tupate kurithi na ufalme wa mbinguni Bwana.
Mfalme, ipate tena kutusaidia na kushimama na kupersevere katika mwendo yako, katika sauti yako.
Onekana na ujulikanishe Bwana, neema yako itufunike, tusaidie mjina lako Yesu.
Ni katika jina la Yesu tunaomba na kusema hivi, amen.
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 Ndiyo tunafika wakati mzuri. Hivi tuko katika kipande ketu leo, tutaenda kuzungumzia maneno namna gani ya kuchunga relation yetu na Mungu. Gisi gani tunaweza kuya mu relation mzuri na Mungu, gisi gani tunaweza kuchunga relation yetu mzuri na Mungu, ni ile tutaenda kuzungumzia kwa siku ya leo mkipande ketu cha kwanza. Hivi tunapaswa kwanza kujua relation ni nini, na relation inakuya ni rapport entre watu wawili. Ile ndio inakuya relation. Maana yake inakuya kama burafiki, tunaweza kusema mkadri ya kusema tuelewane mzuri, ndio amwezi kuya watu wawili, watatu, wanne. Munaweza kutembelea munjia moya, lakini kunekalaka mata ingine kuna kuyaka makroshaze ya vile, manake haiko tu mzuri zaidi, iko mzuri lakini haiko mzuri zaidi. Ndio kwa maana milileta ile definition ya kusema ke relation inakuya ni rapport ya watu wawili. Manake njia nini mimi nasemea watu wawili, ndio kama mkikuwe watatu wanne katikati ya wale watu apekalake manani mzuri kabisa. Ndio mutanza kutakuya ile mafikiri ya kusema ke kama huyo haiko, pengine hapa wanabakiaka wananisema. Kama huyu eko, huyu haiko, manake kuna kuya ile tuma misunderstanding ya kusema ke o barango yaka haba ubanongeaka huyu kama haiko, kuna kuya mambo inapatikanaka hivi na hivi. Na kama tena mnaangalia mzuri wakati mnakuya wa ine watano, kama roho ya Mungu aimisaidie kunekalaka ile manani, kunekalaka maparti pris, utaona aba bade manake wanapendana sana, aba bade wanaonyeshanaka masekre sana, aba wengine manake katikati ya wale watu kutakuya saa kuna mimi kusema ya kusema ke kunaweza kuya kama tumaanani tumoya hivi atuendeke katikati ya wale watu. Manake hivi tunajua ya kusema njoo ya kusema tukuye mu relation mzuri na Mungu. Tunarudia mkishina yetu gisi ya kuchunga relation yetu na Mungu. Kuna kuya ma etape ile wewe na mimi tunapasha kupitia amo njuu ya kusema relation yetu ikuwe mzuri na Mungu, njuu ya kusema ke tupate kumaintenir ile masiano yetu na Mungu. Manake kuna kuya bintu vitatu binakulomba wewe na mimi tupate kubienesha mu maisha yetu en tant que batoto ya Mungu, en tant que Bakristo, en tant que batumishi ya Mungu, njia ya kusema ke masiano yetu ikuwe mzuri na Mungu. Kuna kuya etape ya kwanza, kuna kuya ni sainteté. La sainteté inakuya ni etape très capitale ndani ya maisha ya Mkristo, ndani ya maisha ya mtumishi wa Mungu, ndani ya maisha ya mtoto wa Mungu, njia ya kuchunga relation ya Mungu. Ndio Biblia inaanza kusema kama unasoma kitabu ya 1 Jean chapitre 1er, kama unasoma kitabu ya 1 Pierre chapitre 1er verset 14 à 15, banaanza kutuambia ya kusema Mushitembeye kufatana na mabaya ile mulikuwa naishi, ndio mulikuwa naishi mu maisha kutokujua.
Amen.
Maana yake mutembeye sasa en tant que batoto beko obéissant. Asema njoo ule alimchakua anakuwa mtakatifu na mweye mnapasha kuwa batakatifu. C'est la raison pour laquelle unashikia Biblia anaweza kusema ke Yesu Kristu eko saint na wale wakumuomba wanapasha bakuye saint.
Amen.
Kama tunasoma Yesu Kristu tunasoma Mungu, ndio Mungu ni mtakatifu. Maana yake wewe na mimi en tant que batoto ya Mungu tunaitwa batoto yake, tunaitwa watumishi ya Mungu, tunaitwa Bakristu, tunapasha kutembea katika sainteté.
Amen.
Kile kinakuwa ni kitu cha kwanza kinampendeza Mungu na kitakusaidia wewe na mimi tupate tena kufika mkuu ya mu relation mzuri na Mungu wetu. Ile inakuwa ni etape ya kwanza. Kitu cha pili kuna kuya tena ile tunaita la crainte de Dieu. Maana yake mtoto wa Mungu en tant que serviteur de Dieu, en tant que Mkristo tunapasha kuwa na boka wa Mungu.
Amen.
Maana kama tunasema boka wa Mungu, unajua ndani ya boka mko nini? Maana yake unapasha kujua kitu kana unaweza kufanya na kile hauwezi kufanya.
Amen.
Kama tunasema kitu kana tunaweza kufanya, tuwete kwa mfano, mtu wote anajua ya kusema ke hii ni kura, nikukamate kukura itaningia maungu mumwili takufa tafariki. Hiki ni kisu, hawezi kucheza na kisu kitakukata. Maana yake kuko ile boka ya kusema nikifanya hiki kitaniletea shida. Kama mimi nafanya mambo mubaya, mimi naweza kulikuta katika prison. Maana yake se pamoja na sisi en tant que watoto ya Mungu, Bakristo, batumishi ya Mungu, ndani yetu mnapasha mkuye crainte ya Mungu, boka wa Mungu ndani yetu, maneno yetu yote ile tuko nafanya. Maana yake tunapasha tuoneshe boka wa Mungu ndani yetu. Ile inakuwa ni kintu très capital ndani ya maisha ya Mkristo, ndani ya maisha ya mtumishi wa Mungu.
Amen.
Na kuna kuya tena ile tunaita obéissance. Obéissance à la parole de Dieu. Maana yake wewe na mimi en tant que batoto ya Mungu, en tant que batumishi ya Mungu, en tant que Bakristo, tunapasha tukue obéissant kwa sauti ya Mungu.
Amen.
Kama tunasema obéissant ni kusema quelque part tunaanza kufanya maneno ingine ayonese ke tuko batumishi ya Mungu, tuko batoto ya Mungu, tuko Bakristo tuko Bakristo. Maana yake maneno tuko nafanya amuna obéissance.
Amen.
Maana yake atuheshimu sauti ya Mungu. Maneno tuko nafanya ni kusema amuna crainte, boka wa Mungu ndani yetu abuko. Ni kusema maneno tuko nafanya amuna sainteté. Maana yake utakaso wa Mungu abuko maneno tuko nafanya.
Amen.
Maana yake sauti ya magharibi ya leo inetulomba ndani yetu en tant que batoto ya Mungu tukuye na boka wa Mungu, en tant que batoto ya Mungu tukuye obéissant ku sauti ya Mungu, en tant que batoto ya Mungu tunapasa tutembee katika sainteté, katika utakaso.
Amen.
Ile inakuwa ni kitu très capital ndani ya maisha ya Mkristo, na ile inakuwa ni mapoint tatu ile inaweza kukusaidia wewe na mimi tuchunge mahusiano yetu na Mungu.
Amen.
Kama tunasoma Biblia mzuri, première relation ya muntu na Mungu iliweza kuanguka katika shamba ya Eden. Manake kama tunasema iliweza kuanguka katika shamba ya Eden, tunaanza kuona vile Mungu aliumba kila kitu, aliumba shamba ya Eden, mulikuwa maneno mazuri, manyama, kila kitu kilimpendeza Mungu, na ni kule aliumba sasa Adam, na kisha kuumba Adam ni kule tena alimularisha bushingisi, akatoa mbavu ya kulubavu ya akatoa lubavu ya kumbavu yake ndio akamfanyishia mwanamke. Manake hawa watu wawili balikuwa katika shamba ya Eden. Manake baliishi na balikuwa naongea na Mungu kila sana, kila wakati. Mungu alikuwa anakuya magharibi, anawaita, anajua hali, anajua gisi gani wanaendelea. Sasa kulifika wakati ingine wale watu baliasi mbele ya Mungu, maana yake balikuwa balidesobeir sauti ya Mungu. Maana yake ni kile kilifanya aba bantu berikute nje ya shamba ya Eden. Maana yake abakutembeye katika volonte ya Mungu, Abakuobéir kusauti ya Mungu, abakukuye, manake abakufike mkumpendeza Mungu, njuu balienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Maana yake bara désobéir, ni kusema balifanya nzambi, na nzambi inakuya tout acte posé contre Mungu. Ile yote wewe na mimi tunafanya kinyume na mapenzi ya Mungu inakuya ni nzambi. Désobéissance inakuya ni nzambi.
Amen.
Manake aba bantu balidesobéir sauti ya Mungu. Kama wewe na mimi tuko nafanya maneno ingine atoneshe obéissance mubile tuko nafanya concernant sauti ya Mungu, manake tuko na désobéir sauti ya Mungu. Ni ile tena inatufanya tena wewe na mimi tupotee mbele ya macho ya Mungu. Ni ile tufanya wewe na mimi tutoke katika presence ya Mungu.
Amen. Amen.
Amen. Sijue kama uko unanifuata mzuri, wewe uko connecté kwa hii wakati katika plateau yetu ya LAURIANNE AUSTRALIA TV.
Amen. Amen. Amen.
Ni ile aba watu balitoka nje ya shamba ya Eden. Njuu ya nini? Balidesobéir. Na Biblia anaanza kusema nini? Asema mke na bwana bana inaanza kuonesha mfano ya kanisa. Manake kanisa ilitoka katika presence ya Mungu. Kanisa haikutembee musawa na masemo ya Mungu. Ni kule uko naona leo, tuko naona leo kama tunasema kanisa, kanisa ni wale watu barifa nini? Bariamini kusauti ya uzima. Manake ile sauti wakati wewe na mimi tuliamini, tulisema amen kwa sauti ile walituletea, tuna obéir kule, tunadiadere kule sauti. Ndio kwa maana tunaitwa kanisa. Manake eklesia, manake ni watu walitoka katika dunia, watu walikuwa ture katika dunia. Kama wewe na mimi tulikuwa katika dunia, manake tunatoka katika dunia, manake tunachana mabaya. Sasa shikia nikwambie, wakati Adamu na Eva balitoka katika shamba, balidesobéir kwa masemo ya Mungu, baliasi mbele ya Mungu, ni kusema bakatoka nje ya mapenzi ya Mungu, abakuwe tena muneti weke wa milele Mungu.
Amen.
Mungu asikuwe ne baona tena pale alikuwa ni baonea. Juu wakati Mungu alibaita, balitikia nje, balitikia mbali na Mungu, alianza kuwatafuta muko wapi? Ni kusema wewe na mimi en tant que kanisa, leo kanisa haitembee kufuatana na nini? Na masemo ya Mungu. Kama tunasema kanisa inakuwa ni wewe na mimi. Leo watu hawaobeir sauti ya Mungu. Leo watu hawatembee katika sainteté. Leo watu hawatembee katika crainte ya Mungu. Boka wa Mungu hauna tena ndani ya moyo ya watu. Ni kusema obéissance ya sauti ya Mungu haiko tena ndani ya maisha ya Wakristo. Ni kusema kuna kuya ile inaanza kutufanya crainte ya Mungu haiko tena ndani yetu. Maana yake nzambi inadumu ndani ya maisha ya watoto ya Mungu. Ni kusema nzambi inadumu katika dunia. Maana yake maneno iko inafanyika katika dunia haimupendeze tena Mungu. Maana yake kanisa leo inapotesha relation, inashinda kucontenir relation ile barikuya na Mungu kumwanzo. Ni kusema wewe na mimi hatuna tena mumasiano na Mungu. Compte tenu ya nini? Désobéissance. Compte tenu ya nini? Ya nzambi. Compte tenu ya nini? Atutembee muboka wa Mungu. Compte tenu ya nini? Atumfurahishe Mungu. Maneno yetu tuko nafanya inakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Vyote tuko nafanya biko nje ya boka wa Mungu.
Amen.
Manake inakuya ni kigumu kabisa. Manake leo unaanza kuona watu katika dunia wanapenda wewafurahishe. Manake sauti ya Mungu haihubiriwe vile inapashwa kufanya nini? Kuhubiriwa.
Amen.
Manake sauti ya Mungu tunaanza kuihubiri njia ya kufurahisha watu. Manake sauti ya Mungu tunaanza kuihubiri kufuatana na volonte ya watu. Ni kusema tunaenda nje na mapenzi ya Mungu. Kanisa leo iko nje na mapenzi ya Mungu. Compte tenu ya nini? Désobéissance. Compte tenu ya nini? Boka wa Mungu abuko tena ndani yetu. Compte tenu ya nini? Hatuna tena munini mu sainteté. Maana yake sainteté haiko ndani yetu. Ndio ujue ya kusema wewe na mimi wakati tuko naishi katika nzambi, maana yake Presence ya Mungu haitakuya kwa upande wako, kwa upande wangu.
Amen.
Wakati tunatembea kinyume na mapenzi ya Mungu, biko nguvu uso ya Mungu ipatikane mbele yetu. Ndio kwa maana uliona Adamu na Eva wakati balitoka katika shamba, asema balienda kufuchama. Balienda kufuchama, balikuta butupu. Kama tunaingia katika Biblia, utupu ni kusema wakati balikuya katika boka wa Mungu, wakati walikuwa wanatembea katika crainte ya Mungu, wakati walikuwa wanatembea katika sainteté, katika obedience ya Mungu, utukufu ya Mungu ilikuya juu yao.
Amen.
Tunaanza kuona leo wakati uko na cell phone yako unaenda mbali, kama ni katika pori fulani, unaona network inapotea, maana yake communication haipite. Ni pamoja na hawa watu wakati balikuwa katika ile shamba, wakati balikuya baisha kuchunga ile relation yao na Mungu, ni kusema balikuwa katikati ya network ya Mungu. Fashi yote wanaweza kutembea katika shamba, Mungu alikuwa aniwaona. Na wakati Mungu anakuya njuu, wakati Mungu alikuwa anawaita, ilikuwa facile bo bamwishike na bongee naye. Lakini wakati walitoka katika presence ya Mungu, wana désobéir, ile network ya Mungu ilikatika. Maana yake wanelikuta beko mtupu, maana yake wanelikuta nje. Njuu ya nini? Haikukuwa tena kepesi barudie katika presence ya Mungu. Njoo abakutembee muusawa na mapenzi ya Mungu. Balifanya nini? Bana désobéir. Maana yake balishinda kuchunga sanctification yabo kama sainteté. Balishinda kufanya nini?
Amen.
Kufanya ile Mungu aliweza kuweka mbele yabo.
Amen.
Ni pamoja na leo wewe na mimi tunaweza tunaishi, tunatembea en tant que watumishi wa Mungu, en tant que wa Kristo, en tant que watendakazi ya Mungu, lakini tulishakufa. Mungu ashitone tena pale alikuwa anatonea. Maana yake maombi yetu inakuya ni makelele kwa mashikio ya Mungu. Ndio Biblia inaanza kusema maombi ya mwenye dhambi inakuwa ni makelele, inakuwa ni machukizo mbele ya mashikio ya Mungu, mbele ya macho ya Mungu.
Amen.
Maana yake Mungu tena ashishikie kilio chetu. Mungu tena ashishikie maombi yako. Njuu ya nini? Mzambi. Kama vile kitabu ya Isaia kinasema, asema hakuna kile kinafanya rishikio ya Mungu ikuwe mgumu kushikia, wala mkono ya Mungu ishinde kufanya nini? Kuokoa. Asema kile kinaleta barriere, mkono ya Mungu ishifike tena mu maisha yetu ayokoe. Asema njuu mikono yetu inaua inavuisha damu.
Amen.
Asema tunakuwa benye nzambi, tunakuwa watu wabaya. Ni ile inafanya masemo ya Mungu afike maisha yetu. Ni ile inafanya mkono ya Mungu ishifike tena kwa maisha yetu. Ni ile iko nafanya Mungu asishike tena kilio chetu.
Amen.
Njuu ya nini? Nzambi. Nzambi inakuwa ni kitu kibaya kabisa.
Amen.
Maana yake désobéissance inakuwa ni kitu kibaya kabisa mbele ya macho ya Mungu, hata mbele ya watu wenye tunaona chini ya dunia. Tunaanza kuona kama mzazi anakuonesha kitu aushikie, una désobéir, mzazi asitashikia fura. Utaona anaenda ananunua kitu anapatia wenzako, wewe anakuima. Njuu ya nini? Au mushiki yake. Njuu ya nini alikutuma ulimkataria? Njuu ya nini au kobeiri kwa vile alikwambia yawe kufanya? Sasa kama wazazi wale tunaona na macho wanafanya vile, pourquoi pas Mungu? Ile kinakuwa ni kigumu kabisa. Antuka inakuya ni maneno mazuri kabisa. Tuliangarishishe mzuri, tulitafutishe mbele ya macho ya Mungu, tufanye le tout possible ndio tugarde relation yetu na Mungu.
Amen. Amen.
Relation yetu na Mungu ikuwe mzuri. Ni wakati ya kusoigner relation yetu na Mungu.
Amen.
Haiko wakati ya kuhangaika na maneno ya ovyo.
Amen.
Haiko wakati ya kuharabisha relation ile tuko na Mungu.
Amen.
Ndio shikia nikwambie, kujenga nyumba itakubeba muda, itakubeba miaka, itakubeba miezi, masiku. Lakini kama tunasema tudétruire ile nyumba, haibebake siku, haibebake juma, ni mumaminite masekonde ile nyumba na pomo.
Amen.
Njuu ya nini? Unajua fasi utapika ile nyumba ipate kuanguka. Ukisha kushimama ya kusema nipike kwe ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya ine, kunaisha ile nyumba na pomo.
C'est comme na relation ya Mungu. Wakati ile relation inakachika, njuu ya kusema ujiretrouver inekalaka kigumu kabisa. Njuu ya kusema ulamuke inekalaka kigumu kabisa. Shikia nikwambie, kweli Biblia inaanza kusema na unaweza kusema ke hapana, kazi ya Mungu njia tu kwamo ina munakuya mabonde, munakuya bisiki, ni kuanguka na kulamuka na kuendelea. Kuna kuya wale watu beko na ile neema ya kusema leo anaweza kulikuwa anaanguka na anashimama anapersevere. Me kuko wengine hawana ile neema, unaanguka unabakililia pale.
Mhm.
Na ujue ya kusema kama unaanguka unasimama na kupersevere, ifo kuangalia gisi kani uliweza kutengeneza relation yako na Mungu. Kama tunaweza kusoma Biblia, David wakati aliasi mbele ya macho ya Mungu, asema wakati profete Nathan alienda kumfuata, akaanza kumtekea ile kitendawili ya kusema kulikuwa mtu mmoja alikuwa na makondoro ota me njuu ya nini mgeni alimfikia akaenda kubeba kondoro ya ule mtu mashikini moya njuu ya kufanya nini, ya kutengenezea ule mgeni. Asema sikia, David alisema huyu mtu alifanya kibaya, ilifo afanye nini huyu mtu wamuue. Profeta nataka mwambia ke ule mtu anasema ni wewe. Asema angalia, ulienda kuchukua mke wa mtendakazi wako Uria. Asema David alikala chini akaanza kulia. Sikia nikwambie, kwa nini Mungu alishikia kilio cha David? Nju nini? Repentance ya David ilitoka ndani ya roho, chini ya roho. Kilio cha David, machozi ya David ilitoka ndani ya roho.
Amen. Amen.
Njo kwa maana Mungu alimuonyesha tena profeta nataka kusema uende umwambie na msamea, lakini ule mtoto atazala atakufa. Sikia nikwambie, punition kuu yako ule mtoto alizala alikufa. Inafai antanke mtumishi wa Mungu, antanke baba mama, antanke ndugu mpendwa, mtendakazi wa Mungu, kijana kijakazi, unapasha ujui namna kani ya kutengeneza relation yako na Mungu.
Amen.
Minapasha kujua gisi kani ya kutengeneza relation yangu na Mungu, njuu ya kusema ke nipate tena kushimama, Mungu apate kunirekipere.
Amen.
Ndio tunasemaka safari iko ndefu, ni kuanguka na unashimama unaendelea. Ndiyo, utashimama na kuanguka unaendelea. Kintu kani kitakufanya uendelee, ilifo kujua kuswanye relation yako na Mungu. Minapasha kujua namna kani minapasha kutengeneza relation yangu na Mungu. Lakini kama aujue mishijui, utabakia tu pale pale chini, utajimika pale pale.
Amen. Mhm.
Antuka tunashukuru kabisa.
Amen.
Mungu awabariki kabisa. Hiki ni kipande cha kwanza tunazungumzia gisi kani ya kutengeneza relation yetu na Mungu, na vipande ngapi vinetulomba wewe na mimi tufanye njuu ya kumaintenir relation yetu na Mungu. Na kipande cha pili tutenda kuongea gisi kani Mungu aliweza kurekipere muntu wakati muntu alipotea mbele ya macho yake, wakati kanisa ilipotea mbele ya macho yake. Nini Mungu aliweza kufanya njuu apate kurekipere kanisa, apate kurekipere watu kama wewe na mimi? Njuu tulipotea katika nzambi, na objectif ya Mungu haikukue pale njuu kusema ke wewe na mimi tuishi katika nzambi.
Amen.
Mungu aliumba muntu njuu ya kumwabudu, lakini kama muntu alifika kwasi mbele ya macho ya Mungu, Mungu haikumfurahisha.
Amen.
Malgré Adamu na Eva walitoka katika shamba, Mungu haikumfurahisha. C'est pourquoi alifanya le tout possible njuu ya wewe na mimi tupate tena kuwa récupérer, tupate tena kuonekanika mbele ya macho yake.
Amen.
Ile tutenda kuzungumzia mkipande cha pili. Ile tena tutenda kuiona ni mu Nouveau Testament. Ndio mu Ancien Testament muntu alipotea mbele ya macho ya Mungu, asikuchunge relation yake. Lakini mu Nouveau Testament tutaona gisi gani Mungu aliweza kurekipere muntu. Na ni nini tena inetulomba wewe na mimi wakati tuko katika relation, katika ndoa yetu, wala katika milieu tuko, rafiki niko naye, rafiki uko naye, nini ile inakulomba wewe na mimi tufanye njuu ya kumaintenir relation yetu? Antuka Mungu ewabariki kabisa. Hivi tuko mwisho ya emission yetu.
Amen.
Tunasema asante kwa wote alikuwa connecté kwa hii wakati katika chaîne yetu ya LAURIANNE AUSTRALIA TV, na tunaenda tena kusema asante kwa wapendwa wote wanatufuatilia kila sana kila wakati, na tunasema tena asante kwa watumishi wa Mungu, tunasema asante kwa wanduku wa baba, vijana, vijakazi, dunia yote mzima. Mungu endelee tena kuwabariki kabisa, na tunawapenda kabisa, na tunaweza tena kusema asante kwa yeye director wetu pamoja na groupe technique yake kwa kutuunga mkono.
Amen.
Mungu endelee kumubariki kabisa.
Amen. Antuka tunashukuru sana papa, Mungu amebariki kwa sauti na tubariki sana.
Amen.
Tunashukuru kabisa, Mungu akubariki, aongeze pale panatoka panapungukiwa.
Amen.
Antuka tunashukuru sana wanduku kwa kutusupport kwa vyote muku naita, muku na mnafanya vya mingi sana. Antuka Mungu abibariki sana, support yenu tuna need iendelee paka, mwendelee paka kutusaidia kumaombi, inaweza kutusaidia tena kusubscribe, kulike na kushare. Antuka Mungu amebariki sana kubale bote. Najua tuko na masheni mbili, LAURIANNE Kapombe na LAURIANNE AUSTRALIA TV. Please mushisabu kusubscribe nako kulike na kushare ku LAURIANNE Kapombe. Kubale baranza kunyuliza juu ya mimbo, please mamimbo kuna kuya soon. Asante sana, Mungu amebariki.
Antuka tunashukuru kabisa Mama LAURIANNE, Mungu akubariki kabisa.
Amen.
Hivi vile tulianza na maombi, tuko mwisho ya emission yetu, tutenda tena kumaliza na maombi. Tapenda tuombe pamoja, nduku, baba, mama, ule uko connecté kwa hii wakati, tutenda kufunga macho yetu na kwenda kuomba. Karibu sana na malombi. Mfalme Yesu, tunasema asante, tunainua jina lako.
Bwana mapendo, Mungu ya salama, Bwana tunaenda kushukuru na kunyanyua kwa sababu uko Mungu na bakia Mungu Bwana, endelea kujulikanika na kujulikanisha Bwana.
Mungu endelea Bwana kuonekanika na kujulikanika. Mungu tukua pamoja nasi mwanzo ya emission hiyo, tunafika mwisho.
Mungu mapendo, Mungu ya salama, Yesu kwa pamoja nasi tuwezeshe, tusaidie Bwana.
Mfalme Yesu, salama, kimya, amani ikuwe pamoja nasi. Tunaacha wandugu wote walikuwa connecté kwa hii wakati. Acha Saint Esprit yako Bwana endelee kufanya kazi na sauti hiyo Bwana.
Mungu mapendo, Mungu ya salama, tupatie nguvu Bwana ya kuendelea Bwana, kuendelea na wewe relation ya mzuri Bwana.
Mfalme Yesu, Mungu mwenye neema, ipate kujenga imani yetu, ipate tena Bwana kutupatia nguvu ya kushimama na kupersevere katika kazi yako, katika njia yako, katika safari ya kwenda juu mbinguni.
Mungu mapendo, Mungu ya salama, tusaidie na tuwezeshe Bwana katika kutembea kwetu Bwana, katika Bwana uko mapendo, Mungu ya salama, katika kujiongoza kwetu Bwana Yesu.
Mfalme Yesu, utupatie nguvu ya kukutumikia mpaka na wakati utapokuya kunyanyua kanisa yako.
Mungu tusaidie, tuwezeshe Bwana, ndio tuendelee kutembelea katika relation yako Bwana, neema yako kwa pamoja nasi.
Tunasema asante, ni mjina la Yesu tunaomba na kusema hivi, amen.
Amen. Amen.
Mungu ewabariki kabisa.
Amen.